Le Havre wako nafasi ya 13 kwenye Ligue 1, ambapo nadhani Ligue 1 ina timu 18. Kwa hiyo haiwezi kuwa game rahisi, kwa sababu hizi ndo games ambazo PSG wanazitaka ili kuwa set kujionyesha kwamba they belong at the top. Lakini let me say something about Samatta. Mara nyingi kama sio mara zote tuna tendency ya kuchukulia poa yale tulionayo. Wazungu wanasema you never know what you've got until it's gone. Hauwezi kujua kile ulichonacho mpaka pale ambapo kitapotea. So here's the thing. Mbwana Samatta amecheza Simba. Okay, tuseme Simba basi, tuanze. Mbagala Market, Simba, TP Mazembe, KRC Genk, Aston Villa, Fenerbahce, Royal Antwerp, Genk akarudi, PAOK ile ya Ugiriki, sasa hivi yuko Le Havre. Huyu ni mchezaji ambaye kwa career ya Tanzania ambayo hatuna sifa kubwa sana ya kuwa na wachezaji wenye leave aside wachezaji wengi wa kwetu kwenda kucheza nje, lakini hatuna wachezaji ambao wamekuwa consistent kwenye misimu mingi kwenye professional football kama Leave aside professional football ya kwetu hapa, tunajua professional football ya kwetu hapa si standard, sio standard kubwa kama ambavyo tungependa iwe.
Mbwana Samatta.
Inahitaji dedication kubwa, dedication pamoja na hard work kubwa sana kufika level ambayo Samatta yupo. In case mtu yoyote anawonder au in case mtu yoyote haamini katika passion, dedication na hard work, tumwangalie Mbwana Samatta. So regardless PSG atapata matokeo ya aina gani, I'm just proud kwamba Samatta anacheza dhidi ya PSG.
Hii game kwa Mbwana Ali Samatta kwanza ina maana gani, lakini pia kwa timu yake wana nafasi kidogo ya kuondoka na alama dhidi ya PSG?
Yo, anakutana na PSG ambayo haijasafiri sana kwa sababu ana mechi na Monaco ya alikuwa na mechi na Monaco ya Champions League Ya nyumbani, na sasa anatoka tu kidogo kwenda ugenini dhidi ya Havre, na ni gemu ambayo kwa Mbwana Samatta kashakutana na mabeki wengi wa bei ghali, wa bei ya chini, wa daraja la A, daraja B, daraja C.
ya nyumbani.
Sioni sababu ya yeye kuwa na uoga kwa sababu amekabana na kina Van Dijk.
Game Time tuonavyo sisi.